Asante sana wana IBM channel, habari zenyu wababe wa kivita, habari zenyu wana IBM channel na wengine wote ambao mmeendelea kutufuatilia kuhakikisha kwamba tunaishi maisha halisi zaidi na kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo na maisha ya kuunga unga. Bado tupo tunaishi katika ulimwengu ambao hauchoki kutushangaza. Bado tunaishi katika ulimwengu ambao hauchoki kutushangaza kwa sababu wakubwa wamekubaliana kuto kukubaliana katika yao ambayo wameshindwa kuelewana, basi mambo inakuwa ni mukide mukide, mambo inakuwa ni mpekeche mpekeche. Basi upande wa Vladimir Putin huko nchini Ukraine bado vikosi vya Wagner, vikosi vya FSB, wanajeshi wa Urusi, wanajeshi wa Chechnya bado wameendelea kukomboa baadhi ya vijiji kadha wa kadha, wameendelea kukomboa baadhi ya vijiji huko Donetsk ama huko Luhansk. Lakini kubwa kuliko ni wazi kwamba rais aliyekaa madarakani kwa kipindi kirefu zaidi barani Afrika, huyu sio mwingine anaitwa Paulo Biya. Paulo Biya ni moja ya viongozi wachache zaidi wa Afrika ambao amedumu madarakani kwa kipindi kirefu zaidi. Anakuwa anaungana na viongozi wengine ambao wamewahi kuwa madarakani kwa muda mrefu. Hapa namzungumzia El Dos Santos wa kule Angola, kwa sasa hivi ni marehemu. Pia namzungumzia pia rais wa Equatorial Guinea Nguema Obiang Mbasogo ambaye sasa hivi yupo na atagombea tena. Ameongoza nchi ya Equatorial Guinea kwa kipindi cha miaka isiyopungua 43 na 4 mpaka sasa. Lakini pia tunaizungumzia familia ya mtu mmoja iko kule Togo, familia ya Eyadema. Faure Eyadema ni moja ya familia ambayo basi imedumu madarakani kwa kipindi kirefu zaidi, kwa kipindi cha zaidi ya miaka 50. Hiyo ni Togo, ukiachia mbali familia zingine kadha wa kadha kama ilivyokuwa familia ya Robert Constantine Gabriel Matibili Mugabe ambaye yeye alidumu madarakani kipindi cha miaka isiyopungua 38 na viongozi wengine wengi kama wakina nani huyu anaitwa Denis Sassou Nguesso. Denis Sassou Nguesso pia ni moja ya kibaraka mtiifu sana wa Ufaransa na Marekani. Lakini pia vile vile Nguema Obiang Mbasogo pia ni moja wa kibaraka mtiifu sana wa Ufaransa na Marekani. Vile vile na akina Faure Eyadema huko Togo pia ni moja ya vibaraka watiifu sana wa Ufaransa, Marekani na Uingereza. Kiongozi pekee ambaye hakuwa na uchembe chembe za ukibaraka, mzalendo wa Afrika aliyepambana tangu ujana wake mpaka mauti na mkuta. Hapa sio mwingine namzungumzia Robert Matibili Constantine Gabriel Mugabe. Huyu ndio kiongozi pekee alikuwa na uwezo wa kusimama na kuzungumza na kuwakemea wazungu hata alipokuwa katika baraza katika mkutano wa Umoja wa Kimataifa mwaka 2015 aliwakemea vibaya mno wazungu ya kwamba Afrika hawawezi kuwa mashoga na hawawezi kuentertain ushoga na Afrika waiache kama ilivyo. Na alivyokuwa Addis Ababa Ethiopia akiwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, Matibili Constantino Mugabe aliwahi kusema kwamba the problem of Africa should be solved by Africans themselves, kwa maana kwamba matatizo ya Afrika basi yatatuliwe na Waafrika wenyewe ili kuepuka mambo ya michongo michongo. Mpaka hivyo viongozi wengi ambao wamedumu madarakani kwa kipindi kirefu, ukiwachunguza mara mbili utagundua ni vibaraka wa baadhi ya mataifa. Sasa Paul Biya ambaye ni kibaraka wa Ufaransa na Marekani amekaa madarakani kwa kipindi cha miaka 40, eti na yeye juzi alikuwa anasherehekea kwa kudumu madarakani muda mrefu, mkono wa chuma, kwa kutumia nguvu ya jeshi, kwa kutumia pesa. Kameruni haitawaliki, mambo ni mabaya. Ambazonia huko Yaounde, basi mambo kote huko ni mpekeche mpekeche. Viongozi wote hawa wamedumu madarakani kwa mkono wa chuma. Viongozi wote hawa wamedumu madarakani kwa mkono wa chuma. Lakini hiyo ni Afrika, Afrika yetu, Afrika yangu, na hao ni viongozi wetu ambao wameshindwa kuleta maendeleo, na mpaka sasa hivi kipindi hiki cha vita Nakumbusha kwamba Umoja wa Ulaya, mataifa ya Ulaya yote kipindi hiki cha vita, tangu vita vya Ukraine vianze mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, basi ni wazi kwamba misaada imepungua. Niwaambie wazi kwamba misaada, wazungu wamepunguza misaada kwa kiwango kikubwa barani Afrika. Hakuna misaada Afrika imepungua ama wamepunguza kwa kipindi chote cha vita. Mataifa mengi ya Ulaya misaada mingi basi wanapeleka nchini Ukraine, misaada imepungua. Na ikumbuka kwamba viongozi wa Afrika wasipoangalia kwa makini, wasipojipanga vizuri, na ndio maana baadhi ya viongozi safari zimekuwa nyingi sana Ulaya. Baadhi ya viongozi wetu wa Afrika safari zimekuwa nyingi sana Ulaya, kwa sababu Afrika imejengwa katika mazingira ya kutegemea wazungu milele. Afrika imejengwa katika mazingira ya kutegemea wazungu milele. Ndio maana viongozi wengi wa Afrika wamekuwa hawawezi kuendesha mataifa yao pasipo ama pasina kutegemea misaada kutoka nje. Utaangalia baadhi ya viongozi wengi sasa wamekuwa wakipambana sana kusafiri kila kona ya ulimwengu kutafuta misaada kipindi hiki, kwa sababu misaada imepungua wanazengo. Misaada kutoka Ulaya imepungua. Wazungu sasa hivi wanapambana na hali zao. Utakumbuka hali ni mbaya sana barani Ulaya, uchumi unaporomoka. Umoja wa Ulaya uko katika hali tete, mataifa zaidi ya 28 yote yamekumbwa na mfumuko wa bei, uhaba wa nishati, uhaba wa mafuta, viwanda vimefungwa, maskini kuongezeka, makampuni kufilisika. Kwa hiyo hali bado ni mbaya sana barani Ulaya, kwa sababu vita vya Urusi na Ukraine vimewaponza. Wanasema kwamba sikio liliwahi kuponza kichwa, sikio liliwahi kuponza kichwa, ama sikio limeponza kichwa. Kwa hiyo ni wazi kwamba sasa hivi ninavyoongea na nyie, wazungu wameacha ama wamepunguza kusapoti bara Afrika, misaada haipo tena. Kwa viongozi wa Afrika ndio kipindi pekee cha kujitathmini na kujitafakari kwa tegemea wazungu, mambo yakiwa mabaya kwao na mambo yanakuwa mabaya kwetu. Na nimekuwa nikisema kwamba isipokula kwao itakula kwetu, kwa sababu uchumi wa Afrika umeshikiliwa na wazungu. Uchumi wa Afrika upo connected na wazungu, na ndio maana wakiyumba wao kule kiuchumi, tunayumba mpaka sisi huku, kwa sababu tumezoea vya kupewa, tumezoea vya kuchinja, vya kunyonga hatuwezi. Wanasema Waswahili kwamba Waswahili aliyekuja bila pasina hodi basi mara nyingi huondoka bila kuaga. Aliyekuja pasina hodi basi mara nyingi huondoka bila kuaga. Basi huko nchini Marekani, bilionea namba moja huyu sio mwingine anaitwa Elon Musk, ambaye amekuwa na vimbwanga na vituko vingi, na tangu ainunue kampuni ya Twitter basi wafanyakazi wamekuwa wakifukuzwa kila kukicha. Maana ni kwamba naye amekuwa ni mtu wa michongo michongo, mambo amekuwa mengi, anashika hapa anaacha kule, anashika ile anaacha kule, na kuna ambao wamesema kwamba huenda ukawa ndio mwisho ama kuporomoka kwa Twitter siku za karibuni, kwa sababu pia imekuwa ikiyumba tangu aingie yeye, tangu aanze kuongoza mtandao wa Twitter, basi viongozi wakubwa wa ngazi za juu wameendelea kujiuzuru na wengine kuacha kazi na wengine kufukuzwa kazi, sababu wamesema kwamba katika ulimwengu wa sasa wafanyakazi wa Twitter wanatakiwa wafanye kazi kwa kipindi kirefu zaidi, kwa sababu tupo na ulimwengu wa ushindani. Kwa hiyo ni wazi kwamba amesema kwamba je, ameuliza katika mtandao wake wa Twitter ama ameuliza huko Telegram, amesema kwamba je, wanazengo, tumruhusu Trump awe na akaunti yake Twitter? Ameuliza kwamba je, tumruhusu Trump arudi katika ulimwengu wa Twitter? Ameuliza hivyo nani huyu anaitwa Elon Musk, bilionea namba moja ulimwenguni, ambao kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Elon Musk mbali na kwamba ni bilionea, ni tajiri mwenye ukwasi mwingi, mwenye pesa nyingi, mwenye ushawishi mkubwa nchini Marekani, lakini jamaa wanasema kwamba hana hata nyumba ya kulala, hana hata chumba hata kimoja cha kulala, isipokuwa amekuwa akilala kwenye nyumba za wafanyakazi wake, na mwingine amekuwa akilala ofisini. Huyo ni bilionea namba moja ulimwenguni, bwenyenye huyu mwenye ukwasi mwingi Elon Musk, ambaye pia ameupiga mwingi sana nchini Ukraine.
Lakini miezi ya karibuni amesitisha kuisaidia Ukraine katika usambazaji wake wa Starlink mpaka pale Ukraine itakapoanza kulipa pesa kwa huduma hiyo muhimu ya internet. Lakini hata hivyo ni wazi kwamba bado hapo nchini Ukraine wameendelea kuwa gizani. Watu zaidi ya milioni 15 wameendelea kuwa gizani, na msimu wa baridi umeshaingia, na bila nishati muhimu kama gesi na umeme, basi ni ngumu sana kusustain ama kudumu ama kuhimili ukali wa baridi ambayo inaendelea huko nchini Ukraine. Kikubwa zaidi, bwenyenye aliyewahi kuwa rais wa 45 Donald Trump, ambaye tarehe 15 mwezi wa 11 2022 aitangaza tena kuingia katika kinyang'anyiro mwaka 2024 kwamba atagombania urais mwaka 2024. Hata hivyo, tangazo hilo kubwa kuliko ni wazi kwamba Trump ametangaza baada ya chama chake, chama kikongwe zaidi nchini Marekani, Republican, kushinda tena katika House of Representatives, katika bunge la wawakilishi Republican wanaongoza vibaya mno. Hata hivyo, Trump anatazamiwa pia kuhutubia chama chake hicho, anatazamiwa pia kuongea na mkutano mkubwa sana wa chama cha Republican hivi karibuni, na pia baadhi ya watu wakubwa wamealikwa, wafadhili wa chama wamealikwa, ikiwemo pia waziri mkuu wa zamani ambaye sasa hivi naye ameshinda kwa mara nyingine tena kuongoza Israeli, Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu ameshinda tena, pia huenda akawepo ama kuhudhuria mkutano huo huko nchini Marekani. Mambo ni mengi, bado mambo ni mukide mukide. Lakini pia upande wa Poland baada ya kushambuliwa na bomu kutoka nchini Ukraine, ambaye kwa taarifa za awali zinasema kwamba bomu hilo lilitoka upande wa Ukraine ama kombora hilo alikushambuliwa na Urusi, bali ni manyang'au wanyankela mawauni wa Ukraine wenyewe walijichanganya, aidha kwa bahati mbaya au kwa kupenda au kwa makusudi, ili kumtengenezea mazingira magumu Urusi. Hata hivyo, Pentagon imesema kwamba kombora hilo lilivurumishwa na vikosi vya Ukraine na sio vikosi vya Vladimir Putin. Hivyo basi wanasiasa na wanasiasa wote nchini barani Ulaya wapunguze munkari, wapunguze wenge la kumlaumu sana Urusi, wakati wao wenyewe ndio wanaohusika na urushwaji wa kombora hilo huko nchini Poland. Hata hivyo, majasusi na maafisa wa serikali ya Poland wanasema kwamba wao hawana cha kusema, wanasubiri tamko kutoka upande wa Marekani, nini kifanyike na hatua gani zichukuliwe dhidi ya wale wote ambao wamehusika na mauaji ya wakulima wawili huko nchini Poland, kombora ambalo lilivurumishwa kutoka upande wa Ukraine. Lakini mengine basi ni mengineyo. Wanazengo, ni wazi kwamba bado Urusi ameendelea kushambulia baadhi ya nishati muhimu huko nchini Ukraine, na baadhi ya Ukraine imeendelea kuwa gizani, na huenda wakasherehekea Christmas wakiwa bado wapo gizani. Hata hivyo hakuna dalili yote ya mazungumzo, na nisema wazi kama mwanzo kwamba mwezi pekee utakaoamua tunasonga mbele ya vita ama tunarudi nyuma, basi ni mwezi huu wa 11. Nje hapo tutajua ipi ni mbivu na ipi ni mbichi, nani anabaki na nani anasonga mbele. Wanazengo, sina mengi ya kuzungumza, lakini mimi mengi katika mengine ni mengineyo. Niwashukuru sana wababe wa kivita, ukuu wa Mwafrika, Ijue Afrika na Historia ya Dunia. Kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo, na kitabu chako pia cha Afrika Chimbuko la Usalabu pia bado kipo. Bei ni ya binti na mwana wa Mwafrika ambao ni shilingi 25,000 tu, na kingine ni shilingi 30,000 tu. Mimi ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine basi ni makombola na mabomu. Tutaweza kumcheki mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe ili upate kitabu hicho, au unaweza kumcheki Santiago kutoka kanda ya Ziwa. Utapiga namba 0762 15 50 25. Asanteni sana wanazengo, asanteni sana Wakulungwa. Ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Lakini bado huko barani Ulaya bado hali ni ngumu, bado hali ni tete, na taarifa muhimu ambayo ni kubwa kuliko ni wazi kwamba mataifa ya Ulaya yamesitisha misaada barani Afrika kwa sababu sasa hivi nguvu kubwa ya Umoja wa Ulaya imepelekwa huko nchini Ukraine kumsaidia ndugu yao ambao ameendelea kuteketea kwa moto, ambao ameendelea kuonja moto wa jiwe, ameendelea kuonja utamu wa Urusi, kwa sababu jeuri mara nyingi huwa inaponza na sikio siku zote huwa uponza kichwa. Zelensky aliambiwa mapema kwamba akae mezani ayamalize na Vladimir Putin, hakusikia, hakufahamu ya kwamba Putin ni wabishi na wabishi ndio huwa wanadumu na wagumu ndio wanadumu duniani. Na Putin amezoea vita, amepigana vita vingi sana Urusi. Wao vita ni jambo la kawaida, na vita nchini Urusi ni jambo la kitaifa, na ndio maana wazi kwamba bado ni mpekeche mpekeche, bado wanampelemba Zelensky, bado wanaharibu miundombinu, bado wanaipiga kila kona, na bado vijiji vimeendelea kukombolewa kwa upande wa jeshi la Urusi. Japo taarifa hizi huwezi zisikia mahala popote pale zaidi ya IBM channel na MBM channel. Asanteni sana.